Leo vita inakuwa na kui, hatuwezi kuchungia vita umlango, ni mubaya. Tunaenda kuichungia kule kule kwenye inatokea, tunaifuata. Mnanisikia? Ndio. Tunafata vita fasi yenyewe. Kila mtu atengeneze maisha yake.
Bachue, mupate mbele mshalere, mupite mbele shalere. Mupite mbele.
Naam, karibu sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii, uweze kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Asalamu alaykum kwa wale wa ndugu zetu Waislamu ambao wako mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Bwana Yesu asifiwe kwa wale wote ambao ni Wakristo. Karibu sana kwenye habari zetu katika jioni ya leo, kwa wale ambao ni jioni na usiku kabisa kama saa 3 kwa wale ambao wako Afrika. Karibu sana kwenye taarifa zetu, bado tungali Jumapili kabisa ambapo ni tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2025. Tumekuandalia habari nyingi sana hapa ambapo wakuu wa wazalendo wote wameweza kukutanana, wakuu wa wazalendo wote wameweza kukutanana na kufanya kikao ambacho kinalenga kufata adui mahali popote alipo, kwamba hawawezi wakachunga adui mlangoni, hawawezi wakachunga adui mlangoni, bali adui ni kumfuata mahali alipo. Hicho ndio kikao ambacho wameweza kukifanya katika siku ya leo, siku ya Jumapili, na tutakwenda kupandisha navyo vyote hapa inapendeza. Na baada ya hapo kuna vijana wengine ambao wako maeneo mbalimbali Walungu ambapo mapambano yanaendelea, ambao wamekamata silaha hizo hapo. Ndio silaha ambazo zimekamatwa nyingi sana, hizo ni kama tu wanaonesha hapo, lakini silaha ambazo zimekamatwa ni nyingi. Silaha hizi zina uwezo mkubwa sana wa kuweka bomu sita, bomu sita ambazo ina uwezo kushikia mkononi. Ni silaha za kisasa za 2024 ambazo zimetengenezwa nchini Marekani, ambazo ziko hapo, zina uwezo mkubwa sana, zinaweza kupiga bomu na zina uwezo wa kupiga masasi ya kawaida. Hiyo hiyo silaha moja zimeweza kukamatwa katika siku ya jana kuamkia leo kwenye maeneo za Walungu. Na tunapoendelea na taarifa zetu katika siku ya leo, lakini tutakwenda kukuwekea video au kikao ambacho kimeweza kufanyika katika siku ya leo na wakuu wote wa wazalendo wakiahidi ya kwamba lazima waende wafate adui mahali alipo. Ni wengi sana viongozi wote wameweza kukutanana katika siku ya leo na lengo ni kufata adui mahali alipo. Sisi tunawatangazia tu, hatuko wanasiasa, bali tunawaambia taarifa zinazoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na duniani kote. Lakini kuna habari ambayo imeweza kuvuma ya kwamba silaha zinatoka maeneo mbalimbali zinapitia Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema hivi, hizo ni uvumi ambao sio wa kweli kabisa, ambao walisema kwamba kuna silaha zinatoka Rwanda kwenda Kigoma alafu zinakwenda Kalemie. Taarifa hizo wameweza kudhibitisha kwamba ni uongo kabisa, kwa sababu wameweza kufanya juhudi zote na kuangalia bandari kwenye bandari ya Kigoma, kuangalia meli MV Amani ambayo iliweza kushutumiwa ya kwamba ina vifaa ambavyo kama bunduki ambazo zinazokwenda Kalemie. Serikali imeweza kuangalia, imesema huo ni uongo na imefanya kazi yake kama serikali na imeweza kutoa kauli yake ya kwamba hizo ni habari zilizovuma ili kuchafua nchi mbili kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Tanzania, wakati wana uhusiano mzuri sana. Kwa hiyo taarifa hizo ni za uongo, walitaka tu kuzusha na zilitembea sana hizo taarifa. Tuliwaambia kama channel ya Muteba TV tutafuatilia hii habari kwa sababu zimevuma sana, lakini kama channel ya Muteba TV tutafuatilia na tutakuja kuambia kila ambacho kimeendelea. Ni kwamba serikali ya Tanzania imesema hiyo habari ni uongo, si kweli, bali kwenye kuna biashara huwa vinafanyika pale kati ya Rwanda na Tanzania ambayo ni ya kusafirisha chokaa na biashara mbalimbali. Kwa wameweza kukagua hizo meli zote, kumeonekana kwamba hakuna silaha yoyote kwenye meli hizo ambazo zimeshutumiwa, bali ni chokaa ambazo zilikuwa ndani ya meli hizo. Nchi ya Tanzania kama channel ya Muteba TV tunaiamini sana, nchi nzuri, nchi ambayo inachunga watu na inafanya upelelezi mzuri sana. Tunaamini nchi hiyo kwa kila ambacho imeweza kuzungumza kabisa, na haiwezi kushuhudia uongo. Ni nchi nzuri ya Tanzania. Mungu awabariki sana nchi ya Tanzania, tunawapenda sana kama channel ya Muteba TV kwa ufuatiliaji mzuri sana ambao umeweza kusikika kwenye vyombo vya habari. Lakini tukiachana na hiyo habari, vijana wa wazalendo wanazidi kusonga mbele kuelekea kwenye mji wa Bukavu. Kama mlivyoona, tutakwenda kuwawekea Baadhi ya video mbalimbali ambazo zimeweza kutukuta katika jioni ya leo kwa wale ambao ni Marekani na usiku kidogo kwa wale ambao kama saa 3 saa 4 kwa wale ambao wako Afrika. Basi tuendelee na taarifa zetu katika channel ya Muteba TV. Watu wengi sana wameweza kutoa maoni yao wakiwa wanasema kwamba kwa nini vijana wengi sana ambao wanapatikana maeneo ya Goma wanakufa sana. Vijana wa Goma wanakufa sana. Kwa nini wanakufa na huku hawalalamiki? Lakini imeshuhudiwa vijana wengi wameweza kukimbia maeneo yale kuelekea Gisenyi. Vijana wengi wanakaa Gisenyi pale nchini Rwanda ambao waliweza kukimbilia vita, wako maeneo yale. Wale wote mastari wote wa TikTok wote wako maeneo yale ya Gisenyi. Tumeweza kufuatilia hizo taarifa kwa kukimbia namna wanavyouawa maeneo yale. Tuweze kurudi kuambia kwa sababu ya silaha hizi ambazo zimekamatwa na vijana ambao ni nyingi sana, tunarudilia ni nyingi na zina uwezo wa kubomoa mandaki ya zina uwezo wa kubomoa mandaki hata kama umejificha ndani ya shimo inakutoa kwenye shimo. Ni bunduki za kisasa. Unakumbuka kuna zingine silaha ambazo ni mabomu, kwa hiyo zenyewe ni za kuseti, unaseti kisha unatuma, lakini hizi ni za kulenga ya na kushikia mkononi kama bunduki ya kawaida, lakini ina uwezo mkubwa wa kubeba makombora, alafu unaipiga kama vile bunduki ya kawaida. Channel ya Muteba TV inazidi kukusogezea habari nyingi sana duniani kote, na usisahau kusubscribe, like, comment. Tuwatakie wenzetu Waislamu mwezi mtukufu mzuri wa Ramadhani. Ni mwezi mtakatifu kwa Waislamu, lakini pia hata kwa Wakristo huwa wanakuwa na vipindi kama hivyo. Channel ya Muteba TV inawatakia mwezi mzuri, mwezi mzuri mtukufu wa Ramadhani. Karimu kabisa, mtulie, mmalize mwezi vizuri, na pia itapendeza sana mkimaliza na siku pia ya kufungua tutakuwa pamoja na nyinyi pia Waislamu ambao wako wamefunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia tuweze kuwapa wale wote wako pole ambao wako maeneo za vita, wako Goma pamoja na Bukavu pamoja na maeneo zote ambazo zinapatikana vita au machafuko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao ni Waislamu wanafunga kwa hali ngumu sana, hali tete, hali ya vita ambayo inayoendelea maeneo yote ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunapozidi kuambia wengi sana, kuna wengine kama Goma wanakosa futari kabisa, wanakosa futari, wengine wanakosa hata wali, hata kitafunio. Kwa hiyo wanafunga hivyo, unakuta wanafunga kabisa tu kwa sababu ni kawaida kabisa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia misaada mbalimbali, jamani, watu wa channel ya Muteba TV, kama unapenda channel ya Muteba TV, uweze kuwakilisha misaada yako pale Goma kwa njia yote unayojua wewe, ili watu wa baba, watu wote ambao kwa maeneo yale waweze kupata misaada mbalimbali, kwa sababu ni wamefunga mwezi mtukufu. Mwezi huu unakuwa na mambo mengi, kutafuta sukari, vyakula, muda wa kufuturu kabisa, muda wa jioni. Basi tunapoendelea na habari hizo, zote ni habari, zote ni habari, lazima tuwaambie, kwa sababu kuna watu wanateseka na pia wako maeneo za vita pia. Lakini tukiachana hizo habari ni kwamba watu wengi sana ambao wanapatikana kwenye mji wa Bukavu wanazidi kututumia message, nao wanasema wanakufa sana na wanasubiri wazalendo kwa muda mrefu. Maeneo ambapo wazalendo walipo na Goma sio mbali, ni kilometraji kidogo tu, na wanaweza wakaingia, kwa sababu mashambulizi ambayo yanayoendelea kwenye mazingira haya. Naam, tunapoendelea na taarifa zetu hizi katika siku ya leo, hebu tuangalie sasa kikao ambacho au parade ambayo wazalendo ambao ni viongozi tu wa wazalendo wameweza kuwa na kikao chao. Tutasema ni wapi kwa sababu hawajatutumia muda ambao walifanya hicho kikao, lakini ni siku ya leo. Hebu tuendelee kuangalia kwa sababu vurugu ni nyingi sana na vita ambayo ilikuwa inaendelea kwenye vijiji vingi sana ikiwemo Walungu pamoja na vijiji vingi sana, Walungu pamoja na Bugerere pamoja na Kayola. Vijiji hivi vinahatarishwa sana na vina mapambano makali sana siku hizi zote tatu. Karibu, hebu tazama kikao cha wazalendo wakuu zaidi wa wazalendo.
Kutana hapa iko ni para
Tazama.
ya mouvement Mai Mai Malaika. Huko adaji moya balituambia juu vita si ya leo, vita ni ya tangu zamani, wakati ya ba création ya Rome, Fransa vita ilikuwa hako, Rome ilikuwa hako, ndio ulikuwa nasikiaka vita ya Jules César. Banakuambia sema vincere aut mori ad pugnam, vaincre ou mourir au combat. Nani ko tayari kwa kutumikisha ile adage? Vaincre ou mourir au combat. Muko tayari?
Tuko tayari.
Muko tayari?
Ndio.
Ninapenda kubambia vita ambaye inakuya haichague mtu.
Vita ambaye inakuya haikuye ajili ya Mouvement Maimai Malaika, haikuye ajili ya kilima, inakuya ajili ya kuoccuper Kongo yetu. Banakuya kule, kama baba yako yuko na shamba itakuwa fasi ya kufugia ng'ombe. Munanipata? Ndio. Kama baba yako yuko na boma itakuwa fasi ya kwenda kukulishia nyama. Uzalendo ni kitu cha kuzalika nacho. Nabambia kweli. Tshilombo aliuliza ma groupe za armée, mnafia nini? Dans un premier temps mbakie kwa ta mort. Kumbe alikuwa anaona vita ambayo kuna kui. Kuanzia kwangu, mzalendo ni mtoto wa nchi mwenyewe tu yuko na uchungu wa nchi yake.
Kuanzia kwa bakomanda ya basoda na kuanzia
Kwa baba yetu, ba mama yetu, batengeneze maisha yetu gisi tunataka kutembea. Kule hakuna kitu. Kwenye kitu ni huku kwetu. Mnanifuata?
Ndio.
Kule hakuna kitu, kwenye kitu kiko hapa. Ndio nasikiaka sasa sika tozokende problème eza te. Isika tobimi problème nezali. Kwenye tunaenda hakuna kitu. Leo niko nawapatia morale. Hii morale yaanzie kwangu na ifike kwenu. Conditions zote za askari, conditions zote za mzalendo, mtu mwenye alikuwa nayo alikuwa alishasahau, tunairudilia. Munanisikia? Ndio. Hakuna baki, condition yote tunairudilia. Tutengeneze maisha yetu, tuambie bababa yetu, bamama yetu, kila mtu mwenye alikosea, mtu amwambie unisamee, njia ikuwe wazi. Ndio maana nawaambia kwetu tunaenda hakuna problem, problem iko huko. Kama unaiona kuwaka na kakitu kako keka na kuwaka mtumbu ya mama yako atapiki kwa kukusaidia kwenda kukazi. Na hivi tunataka kuenda siku vita mwebo officier. Hivi niko nawaambia kwenda yenu kuvita. Tuko tunawauliza, tunawapigia telefoni kiasi hata mmoja anakuja. Sasa mama nataka kumkosea Mungu nini? Na munaenda kwenda kudefendre nchi yenu. Munaenda kwenda kulia kilio kwa ndugu zenu ambayo wako wanakufa Bukavu, Goma, Masisi. Abangu bangu wanasema sema ndabaluhila mulungu. Wengine bako nasema hatumsikii president mkusema. Hatusikii mama imai tutasema nini? Sisi tutapigana. Na ndio tunawaambia mwe mwende mkalinganie majeshi yenu. Kila kiongozi wa jeshi ambaye yuko hapa akaambie tabaka yake. Juu sio mtu wa kusimama tu mparade mbele ya basoda wote, nitawapatia nyinyi parade bapea, mnaenda kufikisha kule chini. Mnanisikia?
Ndio.
Tunasema tunaenda kuvita. Tujiandae kimaisha, tujiandae kikanisa, bombaji batuombee kwa ajili ya kudefendre nchi yetu. Kule bako napigana kule. Bako wanapigana, bako na batu beba naingiliana malugha. Njo kuku naikala infiltration. Sasa huko batapenetre namna gani? Wewe ete gani kama ni Murega ni Murega. Kama ni mbango bangu ni mbango bangu. Kama ni mzimba ni mzimba. Utakwama. Utakuwa unasikia akasema pesa mbwa boy kulia. Itakuwa etumba na mkua. Mungu mbona na basire.
Naam, hiyo ndiyo paradi ambayo imeweza kufanyika katika siku ya leo, na wazalendo wakiwa ni wakuu kabisa wazalendo ambao wameweza kukutana kabisa na kuweza kupanga mipango ya vita.
Force hivi nawaambia hivi utaleta kule. Utakuwa napandisha watu mishahara yenyewe utanyang'anya.
Kuna watu wengi wanaongea mambo mengi sana, wanasema kwa nini wale wako pale watu wale hawatangazi vita, hawa wengine nyinyi mnakaa tu mnatangaza habari kwenye mitandao. Taarifa za habari lazima zitolewe, lazima zitolewe na tuwaambie, lazima tutangaze habari zote zinazoendelea kwenye uwanja wa vita, ikiwa kwa upande wote wa Maimai, ikiwa ni upande wa serikali, ikiwa ni upande wa M23, kwa sababu tuko hapa ili kuwajulisha. Kuna watu wengine wanapata taarifa kupitia TV ya Muteba TV na wanaiamini sana. Kwa hiyo mnaposema kwamba tuache kutangaza habari hizo, ni kwamba mnataka watu wengine waweze kupata shida zaidi, kwa sababu watu wengine wanafaidika na wanapata amani na kujua kinachoendelea kupitia channel ya Muteba TV. Sasa mnapotuambia kwamba tutangaze habari zingine, sisi tutatangaza habari za ndani na zile ambazo kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo ndiyo kazi ya Muteba TV, na sio hapo tu, nchi zote tunatangaza machafuko yanavyoendelea kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo tunapoendelea na habari zetu katika siku ya leo, vijiji vyote vya Walungu Pamoja na vijiji vya Bugarare pamoja na vijiji vya Kayola pale. Vijiji hivi vikosi vyote vya wazalendo viko maeneo yale, ni wengi sana, ambapo wanatulia wanapigana. Leo wameweza kushuhudia kwamba kufuatana na taarifa ambazo tumeweza kutumiwa, watu wamekufa pande zote, pande za Maimai wamekufa maeneo yale, pande za wazalendo wamekufa baadhi, lakini pande ya M23 wamekufa zaidi, ni wengi kuliko kiasi, yani wamepitiliza, kwa sababu wakati waliwapiga maeneo yale ya tunatangaza habari ambazo zipo kabisa, wakati walipigwa pale Walungu pia na Bugerere na Kayola, maeneo haya watu wengi wanasema ni mbolea ndizo zilizokuwa zinaonekana maeneo yale, mbolea ya kuanzia wanajeshi pande zote, yaani pande zote kuanzia wazalendo wamekufa wengi maeneo yale, pia hata M23 ndo wamekufa zaidi maeneo yale. Watu wanasema ni mbolea ambayo tayari watu wanaweka ili baadaye waje walime. Hiyo ni comment za watu, lakini hatufuatili sana ma comment. Maeneo yale kuna vita nyingi sana, raia wakiwa wanahangaika sana, wengi wao wakiwa wanakosa makazi, huku wazalendo wakitaka sana mji wa Bukavu na wanautaka sana mji wa Bukavu na wanasema wanahitaji, kama ulivyokuwa unasikia hicho kikao chao ambao wamesema sema lazima kufuata adui mahali popote alipo mpaka kumtoa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na yeye hakukaa kimya, ameweza kutuma wanajeshi wengi sana kwenye mji wa Uvira. Meli zimedema maeneo yale ikiwa na wanajeshi makomando ambao wapo pale, lakini pia wanaaminika ya kwamba watafanya kazi nzuri sana kwenye uwanja wa vita bila shaka yoyote, kwa sababu ni makomando ambao wamekuja kwa sababu ya kufanya kazi. Kwa hiyo hawa wote wanakwenda kujiweka nguvu maeneo yale ya Walungu pamoja na Bugarare na Kayola. Maeneo haya ndipo vita inapatikana kubwa. Kumbuka Kamanyola iko mikononi mwa wazalendo. Sasa ndo wamefunga. Unajua walifunga wakati walikuwa maeneo yale ya Kamanyola pale, lakini sasa hawa M23 walikuwa washaingia sana kwa kusukuma mbele, sasa wakawazunguka katikati. Watu wametuambia kwamba waliotutumia taarifa wameweza kuuana pale, wazalendo wamekufa pamoja na waasi wa M23 ndo wamekufa zaidi maeneo yale. Kwa hiyo hivi vinasikitisha sana kwa vile Waafrika wanakuwa wanauana wao kwa wao tu kwa sababu ya faida ya mzungu. Hii ni kitu ambacho hakipendezi kabisa kwa Waafrika, tena majirani, watu wanauana kiasi hiki. Kwa kweli Mungu aendelee kuangalia maeneo yote na angalie hao wote wanaochonganisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na nchi zote kuanzia Rwanda na nchi zingine. Sisi hatuko upande wowote, bali tunatangaza habari ambazo zinatukuta kwenye uwanja wa vita. Usisahau kusubscribe, like, comment kama ni mara ya kwanza. Tuwatakie Waislamu wote mwezi mtukufu wa Ramadhani karimu, na kwa Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Tuwatakie jioni njema na usiku mwema. Tukutane tena panapo majaliwa siku ya tarehe 3 panapo majaliwa. Tena taarifa zingine zitakuja. Usisahau kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Chao.